Na katika mashindano ya langalanga, bingwa wa dunia katika mashindano hayo ya magari aina ya langalanga Lewis Hamilton amejitenga baada ya kupatikana na virusi vya COVID-19. Raia huyo wa Uingereza hatashiriki mashindano ya Sakhir jijini Bahrain, huku timu ya Mercedes ikitarajiwa kutaja dereva atakayechukua pahala pake. Kwingineko, waliokuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza Leicester City walipoteza nafasi ya kuchupa kileleni pa ligi kuu baada ya kulemewa mabao 2-1 dhidi ya Fulham.
Timu ya Mercedes itazikosa huduma za Lewis Hamilton katika mashindano ya Sakhir wikendi ijayo. Bingwa huyo mara saba wa dunia ni dereva wa tatu katika mashindano hayo kupatikana na virusi vya COVID-19 msimu huu baada ya Sergio Perez na Lance Stroll kupatikana na virusi hivyo kwenye mashindano ya Silverstone na ya Ujerumani mtawalia. Aidha, Hamilton atalazimika kupona ikiwa anatumaini kushiriki raundi ya mwisho msimu huu jijini Abu Dhabi. Kwingineko, mabao kutoka kwa Ademola Lookman na Ivan Cavaleiro yalisaidia Fulham kuondoka eneo la hatari kufuatia ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Leicester City uwanjani King Power.
Who pushes it back for Zambo Anguissa, making a good powerful run into the Leicester half, feeds it through for Lookman. He's one-on-one with the keeper, and that's a lovely finish from Ademola Lookman. And just before the half hour, 29 minutes on the clock. Then Cavaleiro finds Ola Aina, floats it down the right-hand channel. Bobby De Cordova reads after it, and he's into the box. Was he tripped? The referee, given it.
He's
The yellow kit. Ivan Cavaleiro, can he put Fulham 2 ahead here at the King Power Stadium? Taking his time. Up he comes, and he smashed it in. He has smashed it in, Ivan Cavaleiro. Tielemans swings it in with his right foot. Came off the head of Adarabioyo. Nodded down by Vardy.
I think the boys, we all had each other's back tonight. That's the most important. We all fought for each other, and yeah, we got the 3 points.
Great.
For me personally, it's not about myself, it's about the team. So that's what I'm focused on about, and focused on helping the team. Gaffer spoke about belief and always believing and always, always fighting, fighting. That's our mindset, that's our attitude, and that showed today.
Katika mechi nyingine, timu ya Aston Villa ilipoteza mabao 2-1 dhidi ya West Ham United uwanjani London.
Driving it into the centre, Grealish, good control. Hourihan's to his left. Grealish might go all the way, and he does. He loves playing at this stadium. The hero on the final day last season comes. Benrahma into the area, tries to chip a little flick, and they've got a goal at the start of the second half, as they did at the start of the first, and it's Jarrod Bowen.